Eneo la Cheptangulgei, barabara ya Kericho Kaplong na kuwaua watu 15 siku mbili zilizopita. Sasa serikali imetoa sheria kali kudhibiti utovu wa nidhamu barabarani.
Kwa mujibu wa polisi, alisema kuwa matatu iliyohusika katika ajali hiyo ilikuwa imebeba abiria 20 badala ya idadi inayoruhusiwa ya watu 14. Aidha, gari dogo lililohusika pia lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo wa kasi wakati wa tukio hilo.
Lori ilikuwa na watu wanne na ile gari ndogo ikawa na watu wanne pia, na gari ile ya Nissan ilikuwa na watu 20. Hiyo ndio, na hapo ndio tunahimiza vile waziri amesema, discipline yetu. Hata kama wewe umeona gari imejaa, mbona unapanda? Tujaribu kuwa na discipline sisi wenyewe.
Ya ajali ambayo tunapata kwa barabara is contributed majorly by our indisciplined drivers and road users. So please don't overspeed, tusikunywe na kuendesha gari, don't overload.
Wizara ya Uchukuzi sasa imetangaza sheria kali mpya kudhibiti utovu wa nidhamu barabarani.
Regulation and rules, which we'll be publishing this coming week, are traffic rule for drinking and driving rules 2025. We'll also issue regulations, Traffic Motor Vehicle Inspection Rules 2025, Operations of Commercial Service Vehicle Rules 2025, and Traffic School Transport Rules 2025.
Miongoni mwa hatua hizo ni kurejeshwa kwa vifaa zaidi ya 1000 vya kupima kiwango cha pombe mwilini barabarani ili kuwabaini madereva wanaoendesha wakiwa wamelewa.
Be putting in place up to 1,000 breathalyzers. Alcoblow inarudi. So we are bringing 1,000 alcoblows to our roads to make sure that kama nidhamu ni shida ya kwa sababu ya pombe, tuwasaidie wale wanataka kukunywa with denying them to drive for 1 year, fining them 100,000 or an imprisonment of up to 2 years or both.
Wizara kutakuwa na operesheni kali za kukagua magari ya uchukuzi wa umma ili kuhakikisha kwamba hayatabeba abiria kupita kiwango. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.